Mkataba na kampuni yoyote, tunaangalia kwanza watu wetu watanufaika nini, watanufaika vipi. Basi ni kwamba watu wetu
Fahari kiasi gani kuona nembo ya Simba inaungana na vilabu kama Manchester United, lakini pia Arsenal, West Ham kwenye hili, lakini pia pengine ni thamani na ukubwa wa Simba.
Ya, kwa sasa sisi na West Ham, Atletico Madrid, Manchester City, na sisi ni ndugu moja. Yaani tunakaa tunazungumza maendeleo ya kibiashara ya timu zetu. Sisi na watu wa Manchester City, kwa sababu wote sisi bosi wetu ni mmoja, ni Betway. Hii inatanua wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufahamika zaidi. Ina wigo wa Simba Sports Club kuendelea kufanya biashara kubwa kubwa. Mwezi mmoja uliopita miwili tulimtangaza Diadora wa Simba Sports Club. Diadora ni kampuni kutoka Italia. Leo tunaingia na Betway, kampuni kutoka England. Maana yake ni kwamba tunazidi kuitanua Simba, tunazidi kuifanya Simba ionekane na iendelee kuwa chapa bora kweli kweli duniani.
Mmetangaza kuhusiana na pre-season kwamba kikosi kitaanza maandalizi kuelekea Egypt.
Tunataraji kuondoka kesho Jumatano alfajiri nchini Misri kwa ajili ya kuweka kambi ya wiki kuanza maandalizi kuelekea msimu 25-26. Wachezaji wetu wote wameshawasili kambini tangu tarehe 25 ya mwezi huu wa saba. Tumefanya mazoezi mepesi kwa muda wa siku hizi 5 ikiwemo gym na uwanjani, na kesho tukiamka salama, vijana wanakwea pipa, wanakwenda kujifungia Ismailia Misri na kufanya maandalizi makubwa na kabambe kwa muda wa wiki 4. Tutarejea hapa mwishoni mwa mwezi wa 8 kwa ajili ya kuanza maandalizi ya Simba Day pamoja na ushiriki wa ligi kuu ya NBC pamoja na mashindano mengine.
Hatujaona vyuma lakini
Ahmed, hii Betway ina uhusiano wowote na ile namba 6 ambayo ilivuruga sana mtandao?
Ya, tulitoa kodi ya herufi 6, kila mmoja akasema yake. Kuna wengine wakasema Fatma maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema Faisal maana ni herufi 6, kuna wengine wakasema sijui ni yeye herufi 6, lakini kiuhalisia kabisa Betway 1 2 3 4 5 6, herufi 6 ambazo sisi tulizizungumzia ilikuwa ni Betway ambaye ni mdhamini wetu mkuu. Kwa wale wote ambao walikuwa wakihusisha namba 6 hii na namba 6 ya taifa, yalikuwa ni tafsiri yao, lakini sisi tafsiri yetu ilikuwa ni herufi 6 hii ya Betway.
Lakini mnafanya kila namna kuwakata kiu ambao wana hiyo tafsiri ya
Kiu,
kwa maana ya Faisal
kwa maana jitihada.
za kupata namba 6.
siwezi kusema jitihada zinafanyika ama hazifanyiki, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba tunamtamani kweli kweli, na tamaa ameumbiwa binadamu. Kwa hiyo tunaweza tukatamani tusipate na ukatamani ukapata. I'm not sure kama juhudi zinafanyika za kumleta Fei Simba Sports ama hazifanyi, I'm not sure. Lakini mimi ninachopenda kusema tu ni kwamba kwa sasa tungeacha kuuliza kuhusiana na Faisal ili tumpe nafasi kijana a concentrate na michuano ya CHAN. Ana mzigo mzito, ana kazi kubwa, yeye ndio star wetu kwenye timu ya taifa. Maana yake ana jukumu kubwa, nchi nzima inamwangalia Fei atafanya nini kwenye CHAN safari hii. Kwa hiyo tumpe muda, tumwache huru aweze kufanya kazi ya taifa, na baada hapo mambo mengine yataendelea. Mimi nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu waandishi wa habari, msiniulize tena kuhusiana na Faisal Salum. Kama kuna lolote tutaangalia jina lake kwenye sanduku, kama limo tutamtambulisha, kama halimo endelea kubaki kwenye timu yake pendwa ya Azam FC.
Ni kweli mmepewa Jonathan Sowah kama mmepewa mchezaji bora?
Msemaji, sanduku linafunguliwa lini?
Jonathan Sowah, ni kweli mmempewa bora?
Sanduku linafunguliwa rasmi kuanzia hii leo. Watangazieni wana Simba ya kwamba mnyama anafungua sanduku leo. Leo tunaanza kushusha mashine moja baada ya nyingine. Tunaanza vyuma juu ya vyuma.
Tunaanza mambo juu ya mambo. Leo wana Simba wataona wachezaji wao wa kwanza, mchezaji wa kwanza kutambulishwa Simba Sports Club ataonekana leo. Dunia itamuona mchezaji wa kwanza kusajiliwa na kutambulishwa Simba Sports Club.
Kwa Soa mmepewa bure semaji?
Sijapewa taarifa rasmi na viongozi wangu kuhusiana na Soa, lakini nimeona taarifa kutoka Singida Black Stars ya kwamba mazungumzo ya wakubwa, rais wa klabu ya Simba Mohamed Dewji na mlezi wa timu ya Singida Big Stars, inaitwa Singida Black Stars, Big Star, Singida Black Stars, ya kwamba wamezungumza kikubwa na ikaamriwa Soa aje Simba Sports Club. Binafsi bado kwenye sanduku langu lile sijakabidhiwa taarifa ya Soa. Ehe, nasubiri viongozi wangu wanaambia bwana Soa huyu hapa na taarifa yake ni hii, waambie wana Simba. Lakini tukirifaa taarifa iliyotolewa na Singida kwa kumshukuru mlezi wa klabu ya Singida Dr. Mwigulu Nchemba, kama ni kweli ndicho hicho, anastahili pongezi kubwa kweli kweli, sababu ametupa, amekuja dirisha dogo akafunga mabao 13. Maana yake ni kwamba huyu sio kiumbe cha kawaida, huyu ni extraordinary player, huyu ni mchezaji wa maajabu mno, huyu ni mchezaji hatari vibaya mno, huyu ni mchezaji anatisha kuliko ukoma, huyu ni mchezaji wa kiwango cha ajabu, yani hakuna hata maneno mazuri ya kumzungumzia Jonathan Sowah kwa uwezo na ubora aliyokuwa nao. Kwa kama Singida wametupa, na nikapewa maelekezo kwamba Singida wametupa, yani wametugia sisi Simba Sports Club, anastahili pongezi sana Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, na sisi tutatoka hadharani kumshukuru kwa hilo, wala hatuoni aibu. Lakini baada ya hii taarifa kutoka, nimeona watu wengi wanachachatika, nimepewa bure, Sijui nani mwenye machungu hapa, ni Singida
Mmepewa bure, mmeomba, wanasema vya bure
ama watu wengine ndo wanaumia sisi kupewa Soa. Sina hakika nani mwenye maumivu makubwa hapa, lakini kama ni swala la kupewa bure, wao ndio timu ya kwanza kupewa bure mchezaji Faisal Salum Feitoto.
Nani? Enzi hizo.
Sio zamani sana. Ngoja niangalie tarehe kwa lini.
Kipindi hicho ilikuwa Singida United. Hadi tarehe umeweka.
Tulie. Niangalie hapa. Sichungulie simu, mtaona vitu vizito, mtakuwa hamsalimii.
Mimi nachungulia. Nitashtuka.
Mtaona semaji ndo alivyo.
Semaji na yeye yumo. Vya hatari hatari.
Vitu vingi. Ilikuwa Julai 23 mwaka 2018.
Tofauti ni mwaka tu na tarehe. Maana pia ni Julai.
Julai 23 mwaka 2018, siku ya Jumatatu, walipewa Faisal Salum bure na Singida.
Singida United.
Walipewa Faisal Salum bure na Singida. Kwa kama ni swala la kupewa bure, wao ndio waanzilishi. Lakini hii haijaanza leo kwao. Sisi wenyewe Simba Sports Club tumeshawahi kuwapa wao wachezaji bure.
Okay.
Kweli?
Mwaka 92